Grace Ngailo, natokea katika taasisi ya UTT AMIS katika kitengo cha masoko na uhusiano. UTT AMIS ni taasisi ya uwekezaji wa pamoja. Ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na imeanza operation yake toka mwaka 2015. Na nini madhumuni ya kuanzishwa kwa UTT AMIS? UTT imeanzishwa kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza ni kuanzisha mifuko ya uwekezaji pamoja, lakini pia na kuisimamia na kuendesha. Kwa tunachofanya kwanza ni kutoa elimu kwa sababu tunawajengea Watanzania uelewa na culture, utamaduni wa kuweka akiba. Tunasema kwamba wataalamu wa investor wanasema kwamba saving is investment. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za uwekezaji, kuna fursa katika real estate, kuna fursa katika bonds, lakini kuna fursa katika mutual funds, au tunasema ni hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo tunataka kwamba Tanzania kuna fursa, lakini pia hii uwekezaji katika mifuko ya pamoja ni fursa nzuri ambayo pia Watanzania wanaweza wakaitumia. Unaweka pesa yako lakini pesa inazaa akiba. Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba watu wengi tumekuwa hatutumii vizuri fursa za uwekezaji kwa kukosa elimu. Watu wengi wanakuta na pesa nyingi lakini kwa muda fulani anakuwa anaishiwa kabisa. Lakini hajui kwamba kuna fursa ya UTT AMIS ambayo anaweka pesa yake hata ikiwa kwa kiasi kidogo sana. Unaweza kuweka pesa yako kuanzia shilingi 5,000, shilingi 10,000, 100,000. Hatuna limit ya kiasi cha uwekezaji. Mtanzania au mtu yote anaweza kawekeza pesa kwa kiasi cha chochote kile. Tunatoa tu ile kwamba tuna ile initial investment kama utaanza kwa kiasi fulani, lakini going forward unaweza kuweka kiasi chochote cha pesa ambacho uko nacho. Kwa idea ni kwamba tuishi katika vyama vya ushirika. Tumesaidiaje sisi vyama vya ushirika? Ni kwamba tumekuwa tukishiriki mikutano mingi sana ya vyama vya ushirika. Idea ni kwamba tunagundua umuhimu wa uchumi, umuhimu wa kilimo katika uchumi wa Tanzania. Wananchi wakulima wengi unakuta kwamba wana fursa nyingi sana, wanapata pesa nyingi, lakini unakuta maisha yao mara nyingi hayaendani na kile wanachokipata au na mchango wao katika nchi hii. Kwa hiyo tumeamua kutoa elimu kwamba tumeamua kuconcentrate na kuweza kufocus katika sekta ya kilimo kupitia vyama vyao vya ushirika kuweza kutoa elimu ya fedha. Hawa wakulima wanaweza wakawa na pesa wakamaintain kuwa na pesa kwa msimu wote. Watu wengi, wakulima wengi unakuta kwamba wanakuwa na pesa wakati tu wa kuvuna wa msimu. Msimu ukishaisha hana hela. Ikifika muda wa kulima kupanda hana hela ya dawa, hana hela ya mbolea, matokeo yake anashindwa kufanya kilimo chenye tija kwa kukosa capital. Lakini kumbe anaweza akachukua hata investor anasema kwamba at least uweze kusave asilimia 20 ya kile kipato unachokipata kwa ajili ya baadaye. Lakini pia tunasema kwamba ukishindwa kwa asilimia 20, basi chukua hata asilimia 10 ya kile pesa ambayo inapata uweze kuisave. Lakini una save kwa maana kwamba weka ile pesa iweze kuzaa akiba, iweze kuzaa faida. Kwa hiyo tunashauri wakulima kwamba wanaweza kubadilisha maisha yao. Kwanza ni kuwajengea utamaduni, waelewe maana ya kuweka akiba. Kwa maana unaweza kuweka akiba na ukaweza kujitengenezea mfumo mzuri wa maisha kwa muda wote ukawa na pesa. Ukipata emergency unajua pesa yangu ya UTT inazaa faida. Lakini pia tunajaribu kuwashauri kuhusu kwamba watu unakuta wakulima wengi, wakati tunasema watu wengi katika sekta binafsi hawana retirement plan, hawataki kupata pension baada ya kustaafu. Lakini hiyo inawezekana kupitia UTT. Waweza kaanza kuweka pesa zao leo, anza kidogo kidogo pesa yako. Ikifika wakati kwamba kuna mtu umefika wakati hauwezi kufanya kazi, umri umechoka, je, umejipangaje? Unaishi vipi? Kwa kuweka pesa yako UTT kidogo kidogo, unaweza ukapata pension ukajilipa kila mwezi. Kwa mifuko ambayo inakupa wewe gawio kuanzia asilimia 1 kila mwezi katika ile asilimia 1 pesa ambayo umeiweka. Kwa hiyo tunashauri wakulima kwamba waanze kutumia fursa sasa hivi ya uwekezaji, waanze kidogo kidogo kwa kuweka pesa zao kwa ajili ya msimu ujao, lakini kwa ajili ya kupanga kesho yako. Uifanye kesho yao iwe yenye furaha na yenye amani kwa kuweka pesa ya UTT, lakini pia kwa ajili ya kuacha msingi mzuri kwa familia zetu. Kuna muhimu pia kwamba tuna asset, tuna rent, tuna ardhi, lakini pia kuna muhimu wa kuacha pesa kama asset kwa watoto. Pesa inakufanya mtu muda wote unakuwa na pesa. Hata ukipata emergency unajua kwamba pesa yangu pale inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunashauri wakulima wote, vyama vya ushirika waanze kuwekeza pesa zao leo UTT AMIS. Pesa zao zitazaa faida nzuri. Tunatoa faida shindani ambayo hawezi kuipata sehemu yoyote kwa masoko ya fedha na mitaji. Hii ni tunaongea kulingana na performance history yetu. Kama ukiangalia performance ya masoko ya fedha na mitaji, UTT bado tunafanya vizuri. Na kwa nini weka UTT? Kwa sababu kwanza pesa yako iko salama. Hii ni taasisi ya serikali asilimia 100, inasimamiwa na mamlaka za kisheria, inasimamiwa na mamlaka ya fedha na mitaji, lakini pia tunasimamiwa na benki ya BOT ambao ndio waangalizi wetu. Tunasimamiwa na CRDB ambao pia ndio ambao wanaangalia mifuko yetu na akaunti zetu ziko CRDB, lakini pia tunasema kwamba kuna ile flexibility kwamba tunasema liquidity. Kwa mtu unaweka pesa yako UTT, unaweza kutoa pesa muda wowote ndani ya siku 3 mpaka 10 kwa mfuko uliowekeza. Kwa hiyo unaweza kutumia UTT kama saving account yako, ukaweka pesa yako ambayo unajua hutaitumia kwa muda wa miezi mmoja miwili, weka ile yako UTT. Utakapochukua utapata ile pesa pamoja na faida iliyoongezeka.